Okay. Wakati wote mkiwa pamoja.
Bado tuko pamoja.
So she was actually cheating.
Mimi ndo kufanya ujenzi, nyumba imeisha, nimemaliza, nakuja kuchukua familia ihamie Mwanza. Nikaambiwa yupo kwenye mahusiano mengine,
Na wakati huo mmeoana.
bado ni mke wangu.
Damn.
Kwa mimi nilichokifanya kwa heshima, nilipokuwa nimesimama napewa taarifa, sikuinua mguu kurudi nyumbani na sikuwahi kuchukua kitu chochote pale nyumbani. Yaani nilivyoondoka kwenda kufanya ujenzi, kuna tuzo zangu, mimi na matuzo kibao, magrami yako pale. Sikuchukua hata moja.
Ulishinda glam.
Tuzo ni nyingi, sio Grammy zile za Wamarekani.
I thought I was about to say damn.
Kuna H Baba Family Awards ni zaidi ya Grammy hizo za kwao. Kwa sababu hiyo mimi nikikupa awards yangu mimi ni kubwa kuliko kitu chochote. Sababu ni mimi natoa rohoni, sio watu wanipe mshiko ili nikupe wewe tuzo.
Kwa hiyo ukaondoka kama ulivyo.
Au pale pale niliondoka kama nilivyo. Nilichokifanya tu nikamwambia, nimtumia tu message, nikamwambia bana, sikiza nikwambie kitu, mimi nakuheshimu. Naomba watoto wangu, huyo mtu ule naye asijihusishe na watoto wangu kivyo vyote. Hakunijibu, akakaa kimya. Nikipiga simu apokei, nikifanya hivi kimya. Ikifika ada natumiwa message, bana shule 1 2 3, nalipa ada. Nikamwambia sasa mke wangu, tunavyoishi hivi na unachokifanya sio kitu kizuri. Kuna siku nampigia video call, niko na mamangu tuko Mwanza. Alipopokea ile video call tu mamangu akaniambia pale pale, huyu ana mimba.
Really?
Yes. Akaambia huyu ana mimba.
Ya mtu mwingine.
Mimi sipo, niko Mwanza.
Ah, okay, so probably ya mtu mwingine.
Kumbe yeye anataka kunikomoa na kunikomesha. Sasa hapo nakuja kwenye issue ya kuhusu cheti cha ndoa na kuhusu haki zangu kuhusu ndoa. Sisi kidini pale hakunikosea. Alichokosea yeye kurudi kwenye dini yake ya Ukristo.
Ah, okay.
Yeye alikuwa ni Mkristo, mimi nikamsilimisha akawa Muislamu, akafuata kila kitu cha dini yangu ya Kiislamu, sheria zote na taratibu zote. Baada ya pale akawa anachukua watoto na yeye anaenda kanisani. Yaani watoto wangu mimi ni Waislamu, anachukua anawapeleka kanisani. Ndio ugomvi wangu mkubwa mimi na yeye. Nilimwambia wewe kurudi kanisani si kosa, na ungeniomba hata mimi ruksa ningekuruhusu. Ila kwenda wewe mwenyewe kanisani, ndoa haipo kidini, kwa sababu alikuwa Mkristo, nikamsilimisha akawa Muislamu, anaitwa Bi Hadija. Nikafunga naye ndoa. Tumedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka 5 hadi 6. Kwenye mahusiano tumekaa zaidi ya miaka 3. Unapochukua watoto wangu kuwapeleka kanisani na wewe kwenda kanisani, ina kwamba ndoa haipo tena.
Ndio dini inavyosema.
Tayari hapo ndoa haipo.
Lovey dovey.